Wanaopambana ni kama ifuatavyo. Kutokea Magomeni Wushu Club, namleta kwenu kwenye red corner, huyu hapa Abubakar Seif. Na sasa kutokea Mlandizi Club ana kilo zake 55.7, huyu hapa kwenye blue corner Adam Mohamed.
Ni mchezo pambano la raundi tatu, dakika 3 kupigana, dakika 1 kupumzika, sawa? Haya, asanteni.
Kali kwa weight zao kwa mara kwanza, kwa sababu alitupa burudani nzuri sana. Sasa tuangalie leo nini kitajiri, nini kitafanyika.
Haya, kutoka Wushu Club Magomeni ni mwenye bukta nyekundu huyo, Abdurahman Seif na mpinzani wake Adam Mohamed, na unaweza ukaangalia situation ambayo ipo kwa kila mmoja wao.
Kwa raundi ya kwanza ndio hiyo inaanza Patrick.
Piga teke, piga ngumi, piga teke, piga ngumi, piga ngumi, chini chini chini, anainuka kwamba niko vizuri na hajapepesuka, ingawa
Yes. Wow, safi. Safi. Bado anaendelea, yes. Bado anaendelea. Bado anaendelea. Huyu kamata, piga kifuti kwa sababu anaingia mzima mzima mpaka anainama, anakosa, yani anaingia lakini anaingia vibaya, anainama.
hivi basi unamtayarisha kifuti,
Naam, cha kwanza, cha pili, cha tatu.
piga kifuti, piga cha pili. Refa anaeleza,
Huyu Abubakar Seif aangalie.
refa anamwambia kwamba inabidi ufuate taratibu.
Na pumzi zao ni ndogo, alafu anainama na anafumba macho. Twende.
Nimempenda Abubakar, watu wanaona kama anamalizwa, lakini kuna ujanja nimeona anautumia.
Twende. Twende. Huyu Abubakar Seif ujanja wake anautumia haumfai kwa sababu anainama. Kwa nini anainama?
Amuoni mpinzani wake na anapiga ngumi nyingine, anapiga ngumi nyingine, piga, anajaribu kushika chini na yeye anajaribu kupeleka chini, lakini amerudi kosa ngumi pale ya chini.
Umeona kazi hiyo? Umeona kazi hiyo? Na
Ukumbi unachangamka. Adam Mohamed anaomba, Abubakar anauliza kitu.
Abubakar naona kama kuna tatizo. Naona kama anakataa kuendelea vile.
Abubakar, mambo yamezidi kuwa mazito, anaambia pija, unaweza kuendelea?
Naona kama anakataa.
Anasema mimi naenda. Acho Abubakar amekipata, lakini yeye kama anavyosema Hamisi anakubali kuinama huku akijaribu kwenda kwenye judo zaidi ili kumchosha mpinzani wake. Kidogo zimepungua. Naam, kila mmoja anaangalia wenzake. Round ya kwanza imekamilika. Abdul Bakar.
Unajua anatokea mtu anachanganyikiwa.
Haya, hii ndio highlight.
Tuangalie highlight inavyoonekana, bado Abubakar Seif anaingia na mchezo mbaya wa kuinama. Anakwenda kupiga kama ile patapotea kwamba nakupotelea mbali, nikikupata sawa, nikikukosa sawa. Inampelekea hatua anafumba macho, akifumba macho haoni mbele, anapelekea kuinamisha kichwa. Adam Mohamed kama mwalimu wake atamrekebisha, atulie kwenye kifuti, raundi ya pili haimaliziki. Kwa sababu kuna vitu viwili tayari Abubakar Seif anavyoonyesha, kwanza kuchoka.
Pesa akiingia ndani, piga safi sana, piga nyingine, piga nyingine, piga nyingine, piga, piga, wanapelekea, anapiga nyingine, piga, bado anatoka.
Nice, safi. Maliza kifuti Adam. Adam piga kifuti. Sifa Patrick.
Naam.
Adam anatakiwa amalize kazi mapema, akafanya sifa nje, si muda wa mchezo.
Piga pale kwenda chini, piga, ameinuka mwenyewe, bora angekaa piga pale, piga nyingine, piga nyingine, ameinama kifuti, bado ameweka pale kinga.
Nice. Safi. Ongeza.
Anataka asogee kwenye uondo wa pesa zaidi.
Abubakar Patrick, Abubakar kachoka sana. Nataka kumwangalia tumbo lake lilivyo, yeye anaonekana kachoka, akakata tamaa kabisa. Na asikate tamaa, ajifunze, huu ni mchezo.
Wasiwasi Mwabulambo huyu anaingia sasa, atupe matokeo
Yes, burudani inaendelea ndani ya ukumbi wa AFK hapa Kickboxing League 2021.
akiwa anamalizia kusanya matokeo yake. Huyo Wasiwasi hewani tena sasa hivi akiwa anatuhabarisha nini decision hiyo ni technical knockout au ni nini. Kwa hiyo hapa sasa kwa watu wa Muay Thai watakuwa wenyewe wameshajua, lakini kwa sisi ambao tupangalia Mlandizi hiyo ilivyofurika, Mlandizi inavyoimba, Mlandizi inavyohamasishana, hii ndiyo AFK.
Matokeo tayari tunayo katika AFK Kickboxing League 2021, pambano letu la pili. Katika kuanza raundi ya tatu, mpambanaji amekataa kuendelea na pambano. Kwa hivyo mshindi wetu sio mwingine ni kutokea Blue Corner, Adam Mohamed. Wapambanaji wote wawili watapewa zawadi zao.
Na sio mwingine bali ni Kitale.